Atamwacha baba yake na mama yake na kuungana na mumewe, na wote watakuwa mwili mmoja. Haiwezekani kama mwili wako unaupenda alafu mwili wa mke wako ukautamalaki, haiwezekani. Pende mkeo, pende mumeo. Bwana asifiwe sana. Hey! Na rafiki yangu mmoja amemnunulia mkewe kisimu cha shilingi 30,000, yeye ana simu ya 350,000. Huna akili unayenisikiliza mtandaoni. Huyo ni mke Mungu amekupa, unapaswa kumtunza katika nyanja zote. Akisema nataka nywele za 30,000, toa akasuke. Akisema nataka gauni la 60,000, toa akanunue. Acha kuonga kwa vimada pesa nyingine, alafu mkeo unamvisha makandambuga. Sikiliza nikwambie, wewe mwanaume ambaye unanifuatilia, hakikisha unamtunza mkeo. Acha kusema mke wangu ana tabia mbaya, na wewe una tabia mbaya kwa sababu haumtunzi mkeo. Bwana asifiwe sana. Ndoa nyingi zinavunjika, unajua watu hawajui siri ni nini.
Amina. Wewe.
Mijanaume mingi mibinafsi. Sema mibinafsi. Wanasema sababu mbona anatusema sana. Nitakuja upande wa pili, watakaa sawa wote leo.
Amina.
Bwana asifiwe. Wanaume wengi wa binafsi. Yaani mwanaume anataka yeye aonekane yeye ndio yeye. Nikisema no ni no. Simu lake limeweka password lijanaume. Simu ya mwanamke asiweke password. Wewe kama umeweka password na mwenzio anaweka password, hakuna kelele. Hakuna kelele.
Amina.
Uliweka password ya nini? Alafu unamwambia mwenzio asiweke password. Chanzo cha ndoa kuharibika ni mwanaume. Biblia inasema mwanaume ni kichwa cha nyumba. Na Biblia imetuambia hivi, tuishi na wanawake kwa akili. Ukishindwa kuishi na mwanamke huna akili. Wewe mwanaume unayenisikiliza, unayenifuatilia, kama huwezi kuishi na mwanamke huna akili. Mwanamke hata kama ana tabia mbaya kiasi gani, mwanaume ni kazi yako kuirekebisha. Mwanamke hata kama asikii kiasi gani, mwanamke ni kazi yako kumfanya asikie, si kumtelekeza, sio kumtesa, sio kumfukuza, sio kumtenga. Hapana. Biblia inasema tuishi nao kwa akili. Wewe mwanaume uliyemwacha mkeo una akili. Wewe mwanaume uliyemkimbia mkeo una akili. Pengine michungaji imeoa mke wa pili haina akili, imeacha mke wa kwanza, eti yule sio wa kiroho. Sikiliza, kama unataka awe wa kiroho, mtengeneze mwenyewe. Wewe ndio kichwa cha nyumba, wewe ndio dereva wa hiyo ndoa. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.